Nakupenda.
Mimi naitwa Agnes Raphael, ni rafiki wa Rukia.
Mwambie.
Tumekutana tangu 2007 kwenye shule ya Jangwani, kwa tukasoma form 5 na form 6 pale Chepua PCB, lakini pia tukabahatika kwenda chuo Ardhi tukasoma tena, japokuwa tulikuwa course tofauti, lakini kwa sababu ya urafiki uliendelea. Rukia ni hardworking, mchapakazi sana. Alafu kitu kingine kizuri, ana moyo wa huruma. Unaweza ukawa na jambo lako akalichukua kama la kwake. Rukia, kama una msiba, kama una sherehe, kama una kitu chochote, ni mtu ambaye ukimpigia simu atakuwepo hapo. Kwa hiyo hicho kitu nilijifunza na mimi nikajaribu kukifanyia kazi, na hata yeye akiwa na vitu vyake, mimi niko pale kwa ajili yake. Tulivyokuwa sekondari bwana, tulikuwa na group letu ya watu watano. Sasa sisi tulikuwa PCB. Jumatatu tunaanza mtihani wa physics. Nakumbuka kama ilikuwa ni moko hivi. Unajua pressure ya darasani, watu kila mtu anasoma wakati huo. Sasa sisi badala ya kukaa tusome, tukaenda kwenye tamasha la taarabu. Hicho kitu siwezi kusahau. Kama mwakilishi wa rafiki yake na marafiki zake wengine wote, tunawatakia maisha mema ya furaha. Rukia akawe mke bora, Sele akawe mume bora, Mungu akiwasaidia wapate watoto. Hilo tu tunapenda kutoka kwao.
Kwa majina naitwa Eli Ramadhani Dule, ni mdogo wake na Rukia. Mimi na Rukia tumeshare mama, lakini baba zetu tofauti. Lakini pia niko na wote sisi hapa ni wadogo zake na Rukia. Kwa upande wangu wa kushoto ninaye mwenzangu, sijui ni naomba ujitambulishe.
Haya, mimi kwa majina naitwa Ashura Abdalla, pia ni mdogo wake Rukia.
Na pia huku kulia kwangu ninaye ni mdogo wake mwingine na Rukia, huyu anaitwa Alhaji Abdalla. Yeye yuko kwa sasa hivi yuko shule ya msingi, anaingia darasa la 4. Kusema ukweli kwa Rukia, kwanza huyu Alhaji ndo kipenzi chake sana. Yaani mnaweza mkaenda safari akawaacha hata nyinyi wote, lakini akamkumbuka Alhaji. Lakini ikija kwa upande wetu sisi, labda niweza kusema labda Ashura wanaweza kawa wanakuwa na zile wanasema misunderstanding ndogo ndogo yani, lakini sio sana, lakini huwa mara nyingi hatugombanagi. Rukia anapoenda kuanza maisha yake mapya, especially maisha ya ndoa, kuna huyu mdogo wetu wa mwisho hapa, yani atasikitika sana sana, kwa sababu yani ni mtu ambaye sijui nisemaje kwa Rukia, yani Rukia ni kama mama yake. Kwa hiyo unakuta sehemu nyingi hata akienda Rukia yani ndo anatambulishwa sana kama mama yake na Alhaji, lakini kumbe ni dada yake. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, safari anayoelekea ni safari njema sana ambayo kila mtu alikuwa anaitamania, especially sisi wadogo zake tulikuwa tunamwombea sana. Kwa hiyo kikubwa tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu akae pamoja naye kama alivyokuwa kwenye safari zake zingine toka akiwa mdogo mpaka anasoma mpaka palipofikia. Kwa sisi kama wadogo zake tunamwombea heri, Mwenyezi Mungu akazidi kuwa pamoja naye, akawe ni mke bora, lakini akawe pia ni mama bora.
We love you, Rukia. Tunakutakia maisha mema na yenye furaha ndani yake. Hivyo tu.
Kwa majina anaitwa Hawa Zabron, ni mkazi wa Mongo la Ndege. Rukia ni rafiki yangu, rafiki yangu sana, zaidi ya urafiki. Nipo hapa kwa niaba ya majirani wote wa Mongo la Ndege. Tunapenda kumsihi Rukia huko anakoenda, aende akaishi vizuri, akawe na familia bora, aishi vizuri na mume wake, akawe mke bora na mke mwema katika maisha yake. Amtumainie sana Mungu, kwa sababu Mungu ndo kila kitu katika maisha yake. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Rukia kwa maeneo ya Mongo la Ndege pale kwetu tunavyoishi, tunaishi naye vizuri sana.
Ni mwepesi pindi anaposikia matatizo ya mtu, endapo akiwa ana taarifa za msiba, ugonjwa au shida yoyote ile ya kijamii, Rukia ni mwepesi sana. Hata akiwa mbali, ukimpigia simu, hata kukuwezesha, anaweza akakuwezesha kukamilisha hilo tatizo. Hana shida.
Asalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Mariam Rafael Mabula, kwa jina linalojulikana pale Mongo la Ndege ni Mama Ashura. Mimi ni mamake Rukia mlezi ambaye nimemlea akiwa tangu mdogo. Akiwa mtoto mdogo alikuwa ni mtundu sana sana mno. Ukimtuma dukani anaweza akaenda fasta akarudi, isipokuwa anachotaka yeye aende akacheze. Na akifanya kosa unataka labda umwadhibu, atakimbia. Yaani anatoka nduki hapo. Unaweza ukashangaa wewe mwenyewe mtu mzima unaanguka, mwenzio yuko huko mbali. Yaani alikuwa na vituko vingi tu, ni mtundu sana kupitiliza. Nashukuru Mungu mpaka hivi leo hii anatarajia kupata mwenzie. Namshukuru Mungu. Kwa kweli namshukuru Mungu katika ulezi wa wadogo zake dada yao huyu Rukia, ni anawalea vizuri mno. Kwanza ukiangalia Ashura amemlea vizuri tu na anawajali vibaya mno. Kwa hiyo huyo mwingine Haji sasa, Alhaji ambaye ni wa tano, ni anamlea tafikiri yani ndo kamzaa kama mwanae jinsi anavyomlea. Kwa hiyo mimi yani najikuta nipo tu naonekana kama yani kama ni mjukuu wangu, kumbe ni mwanangu mimi, jinsi anavyomhendo. Mpaka hivi sasa anamsomesha yeye kila kitu, kuanzia mavazi ya shule, vitu vyote ni anamhudumia yeye. Kwa hiyo mimi najikuta hapa na mume wangu Abdalla, kwa kweli tunakuwa hatuhangaiki kwa kitu chochote. Usia wangu na ninachokitaka mimi anakokwenda huko kuanzisha maisha yake mapya hayo, jambo la kwanza ni heshima kwa mume wake. Yaani hata anapokosea awe na jambo la kwanza kuomba msamaha, hata kama hajakosea. Yeye amuombe tu msamaha mume wake. Pia nahitaji kwake yeye katika maisha yake anayoanzisha hayo, awe na hekima, aelewane na majirani zake atakapokuwa anakaa. Yaani ni kwa ujumla ni heshima kwa mume wake na hekima, na amlee mume wake.
Kwa jina naitwa Rukia, Rukia Abdalla Mangilile. Ni mtoto wa kwanza kwenye familia yenye watoto watano. Nilisoma elimu yangu ya msingi katika shule ya msingi Mtendeni jijini Dar es Salaam. Baada ya pale nilichaguliwa kwenda sekondari, nikaenda kusoma shule ya wasichana ya kipaji maalum Kilakala. Baada ya kumaliza Kilakala mwaka 2006 ndo nilimaliza form 4, nikafaulu, nikachaguliwa kwenda form 5 na 6 katika shule ya sekondari ya Jangwani ambayo iko Dar es Salaam. Pale Jangwani nilihitimu kidato cha sita mwaka 2009. Baada ya kuhitimu nilifanikiwa kuingia elimu ya chuo kikuu, nikachaguliwa chuo cha Ardhi, inaitwa Ardhi University kwa sasa hivi. Nikiwa Ardhi nilikuwa nasoma kozi inaitwa usimamizi wa mifumo na habari, Information Systems Management. Baada ya kozi ilikuwa ni ya miaka 3, kwa hiyo nilimaliza 2012 degree yangu ya kwanza. Baada ya hapo nikawa nimeshiriki kwenye miradi mbalimbali kama part time job.
Na REA kwenye miradi ya umeme. Kwa hiyo nilizunguka mikoa mbalimbali kwenye miradi ya umeme. Baada ya hapo mwaka 2016 nilifanikiwa kupata ajira katika kampuni inaitwa BRAC Finance Tanzania Limited. Na ndipo ambapo nafanya kazi mpaka sasa hivi. Sulemani si nimwelezeje. Kwa kweli ni mwanaume ambaye anajali, anajali sana, ana upendo wa dhati, sio tu kwangu na kwa familia yangu pia. Tangu tukiwa kwenye uchumba mpaka hapa ambapo sasa hivi tunaelekea kuwa mke na mume. Kwa hiyo, yani nimeona ndo mwanaume ambaye anafaa kuwa na mimi katika maisha yangu. Tulipokutana, kiukweli wakati nimemaliza form 6, nilikuwa kwenye harakati za kutafuta chuo. Kipindi kile bado ilikuwa tunafanya maombi kwa njia ya kawaida ile kujaza form na nini, sio sasa hivi wanafanya online. Kwa hiyo katika mizunguko yangu nikawa nimefika Tazara stand pale. Nikawa nimesimama Tazara pale nasubiri daladala nirudi nyumbani. Nimeshachoka kuzunguka, nishazungusha bahasha. Nimefika pale na nasubiri gari. Kidogo nikaona gari imekuja imepaki mbele yangu pale. Akashusha kioo, akanisalimia. Alivyonisalimia akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Gongo la Mboto. Basi akaniambia basi ingia nikusogeze, mimi naenda airport. Kwa hiyo alivyoniambia nipande, akaniambia panda, ingia kwenye gari. Nikawa na wasiwasi. Nikasema hapana, nikakataa. Nikaambia hapana, nashukuru. Unaona? Basi akawa tu ananiambia usijali, hamna shida, najua labda unahofia. Nikamwambia hapana. Lakini nikaona tu ameinsist. Kwanza nikarudi kwenye benchi pale nilipokuwa nimekaa kwenye nini kituoni, nikakaa. Nikaona na yeye akawa bado hajaondoka, amekaa anasubiri. Akakaa, baadaye nikaona daladala imekuja lakini ilikuwa imejaa. Nikashindwa kupanda ile daladala. Akafungua tena kioo, akaniambia dada, twende nikusogeze. Basi nikaona ngoja tu nipande, inawezekana sio mtu mbaya, kwa sababu siku hizi matukio ni mengi. Kwa hiyo ndio hivyo nikapanda, nikaenda naye mpaka airport. Tulipofika pale airport, akaniambia yeye anaingia airport, mimi nikashuka. Niliposhuka pale akaniambia hapa naamini utapata daladala kirahisi. Kwa hiyo mimi akawa ameniomba namba ya simu. Kipindi kile nilikuwa form 6, of course nilikuwa ninayo simu, lakini nilikuwa naogopa kumpa namba ya simu. Nikatafakari, nikamwambia nipe namba yako, alafu mimi nitafanya nini? Nitakutafuta. Basi nikashuka, akawa amenipa namba yake ya simu, nikashuka, nikapanda basi, nikarudi nyumbani. Kwa from there sasa nilikuwa naongea na rafiki zangu, nikawasimulia hicho kitu ambacho nilikuwa nimekutana nacho. Umeona? Basi wakawa wanataka kujua yani nini kimeendelea. Nikaambia oh, nilichukua tu namba yake ya simu lakini sikumtafuta. Basi nikakaa, baadaye nikawa majibu ya chuo yametoka, nikawa nimepata chuo. Nilipokuwa nimepata chuo, nikakumbuka ile namba, nikasema hebu ngoja nimtafute yule kaka alionipa lift siku ile. Basi nikampigia simu, nikamwambia mimi ni yule dada ambaye ulinipa lift siku ile. Basi nilimwambia, akaniambia vipi, unaendeleaje za siku nyingi? Nikamwambia nzuri.
Kwa sababu wakati tuko kwenye gari alikuwa ananiuliza labda umetoka wapi nini, nikawa namwambia niko nafanya application za vyuo. Kwa hiyo nilivyokuwa nimepata chuo ikabidi ndo nikaanza kumpigia simu kumwambia kwamba nilipata chuo. Umeona? Kwa hiyo kutoka pale ndo tukaanza kuwa sasa na mawasiliano. Siku moja akaja chuoni pale, akaja pale chuoni kunisalimia. Basi ndo urafiki ulipoanzia. Kiukweli Sele amenisupport sana kwenye mambo yangu ya shule, miaka yote ambayo tumekuwa pamoja. Amekuwa akinipa moyo, akinipa moyo sana kwamba naweza, hata pale ninapokuwa nahisi kama nataka kufeli, nikimshirikisha ananisaidia kiukweli sana. Tangu nikiwa nasoma degree mpaka nimemaliza, mpaka nimeenda kusoma masters, nimemaliza, alikuwa akinisupport sana. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikia stage hii ambayo tumefika. Nawashukuru sana wazazi wangu na walezi wangu. Pia namshukuru sana mume wangu mtarajiwa Bwana Suleiman. Kiukweli natamani sana na nilitamani sana siku ya leo mama yangu angekuwepo. I wish. Kwa sababu mamangu alikuwa anatamani vitu vingi sana kwangu kuviona, lakini kwa bahati mbaya yote ambayo alikuwa anayatamani hajaweza kushuhudia hata moja. Namwombea kwa Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani. Nawashukuru sana kwa kuwa wao ndo waandaaji wakuu wa hii shughuli. Namshukuru mwenyekiti Mama Rwezaula kwa kunipa moyo, kwa kila siku kuniambia kwamba hili jambo litafanikiwa pale ambapo nilikuwa naanza kukata tamaa. Namshukuru mamangu mlezi ambaye ndo alikuwa mweka hazina kwa uaminifu wake kwa kutaka hii shughuli ifikie. Pia napenda kuwashukuru majirani ambao wameweza kunisupport mpaka kufikia hapa siku ya leo. Marafiki zangu, hasa rafiki yangu mkubwa ambaye yuko Japan kwa sasa hivi, anasoma PhD UNIS. Amenisupport kwa kiasi kikubwa sana. Rafiki yangu Priska amenisupport sana. Wafanyakazi wenzangu wa BRAC Tanzania nikiwa Dar es Salaam mpaka sasa hivi ambapo niko Zanzibar, wote wamenisupport na washukuru sana sana sana. Asanteni na karibuni sana.